Bora mego kavu la utulivu kuliko kalamu ya mwandishi iliyoishiwa na wino. Niliona nyota ikitoweka katikati ya giza. Nilitamani kuikimbilia na kuishika, lakini ghafla mvua kali za masika zikinyesha, na nikaona sauti ikilia katikati ya giza, kisha na moto mkali ukiwaka.
Acha tu nifanye hivi, liwalo na liwe, ngoja tu niondoke.
Wallahi mama, hizi taarifa kiukweli sio nzuri kabisa. Yaani kiukweli kama isingekuwa hii familia ilikuwa na ukaribu na wazazi wangu, kwa kitendo ambacho alichokifanya mdogo wangu, yaani sijui sasa hivi yani mama, yani ingekuwaje? Mimi naona kabisa yani jela kama inaniita hii hapa. Kwa sababu hivi naongea na wewe sasa hivi, Sonia ameamua kuhamia moja kwa moja kwa mtoto wako Ibrahim. Sasa mama, kweli kwa jinsi familia yetu inavyofahamika hapa, sisi watu wa dini, mdogo wangu anakwenda kufanya kitu kama hicho cha ajabu. Unategemea sisi tutaziweka wapi sura zetu? Si mambo ya aibu haya.
Yaani Ibrahimu, yaani ameamua kumchukua kabisa Sonia kukaa naye ndani, kupika na kupakua.
Mimi ninachokiona, kwa sababu wewe hiyo ndio mtoto wako na uwezekano wa kukusikiliza ni mkubwa sana.
Mimi naomba kazungumze naye. Kwa sababu kama hajataka kubadilika katika ile ambayo walifanya. Kama kuwavumilia mimi nimeshavumilia sana. Lakini hatua iliyofikia sasa hivi ya kumchukua dada yangu kwenda kuishi naye moja kwa moja nyumbani. Mimi jela inaniita. Wallahi mimi kama nitaweka pembeni pote ile ambayo itakayokuwa naliwe. Kwa mimi naona wewe ni kuzungumza naye tu ndio ambayo kinatakiwa kwa sasa hivi.
Basi baba, mimi nimekusikia na nimekuelewa. Mimi nitamtafuta mwanangu popote pale alipo, nitazungumza naye.
Sawa basi mama, inshallah. Mimi nikuache maana naona wakati ushafikia sasa hivi.
Sawa.
Inshallah.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie.
Karibu mama.
Mimi nishakaribia. Nakuona bado na ratiba zako zile za kuvaa cheni.
Sha.
Alafu mimi kila siku nakukanya hiyo tabia, mimi sipendi hiyo. Wewe mtu sasa hivi unakaribia kuoa. Halafu bado unavaa cheni, mke wako avae cheni na wewe uvae cheni. Ni kitu kizuri kweli? Mimi sipendi namna hiyo. Matokeo yake sasa hapo utakuja kuvaa elini sasa.
Mama, si unajua sometimes viurembo urembo tena vijana sisi. Kinua kinua kivaa hapo siku zinaenda.
Sawa, tuachane na hayo. Kilichonileta hapa. Mimi nimeshapata taarifa zako kwamba wewe tayari ushamtorosha mtoto wa watu, upo naye hapo unaishi naye.
Mama yuko chini chini jue humo naye.
Yaani ndio habari ambayo leo tapakaa hapa. Hivi wewe unawezaje kumchukua mtoto wa mtu kwao unakuja kuishi naye hapa bila ridhaa ya wazazi wake? Amekukabidhi nani wewe? Kwa hiyo unakuwa unafanya namna hiyo. Wewe huoni kama ni makosa? Alafu mtu una dini yako. Wewe dini yako inakuruhusu kufanya hivyo? Mimi naongea na wewe.
Sikiliza.
Na mimi nitakuuliza wewe, dini yako wewe inakuruhusu kufanya hivyo? Kwa nini unafanya hivyo? Wewe uone kama sisi unatuzalisha sisi hapa. Alafu unatupalia makaa sisi mbele ya Mwenyezi Mungu tutaenda kusema nini?
Hapa ndipo mama mimi kama namfanyia interview vile. Ili nimlete kwako mamangu uone sasa mwanangu hapa kaniletea sasa mkwe. Nani mkwe kweli. Sio tu mama mkwe manjegeka tu siku mbili tatu tunagombana tunapigana. Wewe mimi atakuwa autofly.
Kwa hiyo umeanza na yeye huyo. Mbona ni muda mrefu na maana hizo tabia bado hujamchunguza bado? Sasa ninachokwambia hivi, naomba mchukue huyo mtoto wa watu umrudishe ulikomchukua. Sawa? Mimi nimeshindwa kuzungumza naye kwa sababu yule mimi siwezi kuzungumza naye. Yaani kwa ufupi simtambui. Unanisikia vizuri? Sasa ninachokwambia mimi hivi, sitaki maneno mengi hapa. Mchukue mtoto wa watu umrudishe kwa ulikomchukua. Unanisikia vizuri? Umrudishe kwao kabla hii aibu kabla haijaenea hapa. Sijui umenielewa?
Saidi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi, mbona hapa saizi?
Unaniuliza mbona hapa? Hapa ni kwetu.
Mimi nafahamu sawa hapa ni nyumbani kwenu.
Sasa unaniuliza nini?
Ina maana adhana hujasikia kwa inaadhiniwa?
Kwa hiyo sasa sawa, nimesikia. Kwa hiyo
Mimi nafahamu kwa sisi Waislamu tunaposikia adhana inatakiwa tuelekee huko ambapo inafanya nini? Inapoadhiniwa. Sasa cha ajabu naona umekaa una habari una nini? Saidi. Hii ni dunia tu tunapita. Kwa hiyo kama Muislamu unatakiwa unaposikia adhana haraka sana tuharaki, hebu twende tukaswali tafadhali. Hii dunia tu.
maneno yako ni mazuri sana. Hakuna mtu ambaye utamwambia katika maneno yako 10 asishike hata moja. Sawa. Ila wewe msafi?
Sijajua ni usafi gani ambao wewe unauzungumzia. Mbona mimi msafi? Kama unavyoona, mimi niko tofauti na vijana wote hapa mtaani. Mimi muda mwingi natumia kufanya ibada, kuswali. Sijajua ni kitu gani ambacho anachokitaka mimi ili niweze kuonekana msafi ninavyotaka.
Sharifu, Sharifu, sijazungumzia usafi wa kwako wewe peke yako. Nauzungumzia usafi pia ambao unakuzunguka katika nyuma yako. Nyuma ya kisogo yako kuna watu wako, kuna familia yako. Je, familia yako nayo pia safi kama ulivyokuwa wewe? Mfano mdogo nakupa ambao uko hai. Yule dada yako Anaishi na mwanaume ndani. Hajaolewa yule. Aliyakuwa wewe mwenyewe unajua na masuala ya dini pia amekataza, na wewe mwenyewe unakuja hapo unaniambia masuala ya swala na nini katika vitu vya swala na nini katika dini, vyote hivyo vitu vipo. Sasa nataka nikuulize swali. Je, umeridhia dada yako kukaa kwa yule mtu ndani mle? Wanakaa wanafanya mambo machafu, maovu, aliyakuwa wewe mwenyewe unajua, lakini ndugu yangu amekuwa dhaifu katika hayo. Lakini kwangu mimi, ndugu yangu, niache. Niache na mimi kaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam kakaangu. Karibu.
Asante.
Sawa basi ni ndani.
Mimi nafikiri hapa panatosha. Sonia, unajua binafsi hizi taarifa ambazo zilizoenea hapa, taarifa mbaya juu yako, zimeniumiza sana mimi kama kaka yako. Sasa kuna vitu vingi sana nimeshajaribu kuongea na Sonia, lakini kadri ninavyozidi kumwangalia kwa jicho la tatu, sidhani kama ana nia nzuri na wewe. Na kitu kingine ambacho ufahamu, laiti kama Ibrahimu yule angekuwa na nia nzuri na wewe, mpaka sasa hivi hapa anazungumza na wewe, angekuwa tayari ameshafunga ndoa na wewe. Lakini ukijaribu kuzungumza naye anakupa pointi ambazo hazina kichwa wala miguu. Hii inaashiria tosha hana nia nzuri na wewe. Sasa mimi nafikiri ungejaribu kuliangalia swala kwa kina.
Kaka, hilo jambo nalozungumza wewe kakaangu, nimeshajaribu sana kukaa na huyo mtu na nishaongea naye si chini ya mara moja wala mara mbili kakaangu, lakini sioni dalili yoyote wala chochote.
Sasa wewe unafikiri hali yetu itaendelea mpaka lini? Na kitu kingine ambacho wewe ufahamu, hapa mtaani watu wanaongea vibaya sana kuhusiana na wewe, na kinachoniuma zaidi, wengine wanadiriki mpaka kusema wewe unajifanya na swali swala tano wakati mdogo wako anakaa na mwanaume bila hata kuolewa. Kiukweli swala hili mimi niliumiza sana. Alafu kitu kingine ambacho nataka kufanya sio ni mdogo wangu, mambo ambayo unafanya wewe, mimi nafikiri hata wazazi huko walipo hawafurahii kitu ambacho unachokifanya. Sasa unapofanya jambo lazima ujaribu kuangalia na kesho na kesho kutwa itakuwaje. Sasa kitu ambacho mimi ningependa kukwambia, mwezi wa Ramadhani muda wote kuanzia sasa unaingia, tuna muda mchache sana. Kiukweli mimi binafsi, endapo Ramadhani kabakia siku chache kabla Ibrahim hajafanya maamuzi, binafsi siwezi kukubali. Haki ya Mungu nakwambia, Sonia, siwezi kukubali kuona mdogo wangu anaishi na mwanaume mwezi wa Ramadhani bila hata ya kufunga ndoa. Kama aibu nimeshaipata, siwezi kuendelea kuvumilia.
Basi kakaangu, nilikuwa tunaomba unipe nafasi moja tu ya mwisho ambayo mimi nitakaa tena, nitazungumza naye na ninajua tu kila kitu kitaenda sawa, kila kitu kitaeleweka kakaangu. Na pia nikupa naomba nikuahidi, endapo hili jambo alitofanyika, yani kakaangu, naomba tu kiukweli ufanye kitu chochote ambacho unajua kiko juu ya uwezo wako.
Mimi niseme nafasi umepata, lakini usitumie advantage yako kwa sababu umefahamu Sonia mdogo wangu, mimi nakupenda, ndio muda wote huo mtu wa kufanya makosa tu. Mimi niseme nafasi hiyo umepata, Wewe ndiye ambao unaweza kumshawishi Ibrahimu ili jambo alifanye kwa haraka ili liweze kufikia mwafaka. Kuna utata. Sasa basi mimi nisitake kuhukumu juu ya swala. Kama muda tayari umeshakupa sana. Umeendelea kukaa kwake na bado unaendelea kukaa kwake bila kuhalalishwa. Mimi ninachokiona, mwezi wa Ramadhani sio muda mrefu. Sonia kama hajaweza kuhalalisha hili swala, haki ya Mungu nakwambia, mimi nitakuja kufanya kitu hapa. Yaani sijui hata nizungumze kitu gani, lakini nakwambia fanya ufanyavyo, mshawishi uwezako, hii ndoa ifanye haraka kabla ya mwezi wa Ramadhani karibia karibia kufika. Aibu nimeshapata, sitaki kuendelea kupata aibu kubwa, maana hii itakuwa ni aibu ambayo itakuwa ni kubwa kuliko. Hawezi. Hivi unafikiri kweli anaweza kukuoa? Mimi kitu ambacho ninachokiona hapa, mimi nakupa tu muda. Ramadhani sasa hivi inakaribia. Sasa ikikaribia, labda imebakia siku 3, siku 4, siku 5, sioni mwanga wote wa ndoa. Mimi nakwambia nitakuja kufanya kitu hapa nyumbani kwenu. Sitoangalia huyu ni shemeji yangu, huyo ni nani. Kama aibu, yani kama aibu kwa wastani zinatosha, siwezi kukubali aibu hii iendelee. Alafu lazima ufanye kitu angalau hata kukufurahisha wazazi. Leo hii wazazi wetu walivyo Mwenyezi Mungu. Mimi niseme nafasi umepata, lakini usitumie advantage hiyo kwa sababu mwanangu Sonia mdogo wangu, mimi nakupenda, ndio. Muda wote huwa mtu wa kufanya makosa tu. Mimi niseme nafasi hiyo umepata. Wewe ndiye ambao unaweza kumshawishi Ibrahimu ili jambo alifanye kwa haraka ili liweze kufikia mwafaka. Basi lakini sema inshallah Mwenyezi Mungu atafanya pesa.
Sasa Mungu. Yaani ni misi umekaa ndani umeona kimya tu cha maji. Matamu.
Nina jambo.
Jambo gani?
Kaka leo alikuja hapa na uji wake ameongea uji maneno makali sana. Na sio kitu kingine chochote zaidi ya ndoa tu.
Ukamjibu nini?
Asa nitampokea jamani na kati kakaangu. Mimi ni jambo la heri kwetu.
Yaani kakako kaja leo. Unajua nikakwambia vitu vya maana. Mimi nishamzoea. Kumbe ni kawaida yake. Kuja. Sasa kakutia ujinga, kakujaza, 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 kakujaza na wewe umejazika kweli. Sonia, unajua mimi nina mengi sana na wewe tunayajenga na tunayapanga. Tufanye vingi sana kwenye maisha. Swala la ndoa isikutie uchizi. Sawa? Hizi ndoa za kukupuka hizi za mtaani mtaani hizi. Sonia, kweli una jina kubwa hapa. Ibrahimu mimi kama unavyonijua hapa mtaa mzima unanijua hapa, tukufunga ndoa kimaskini hapa, kuzalilika hapa.
Hivyo Ibrahim, hizo bado mpaka lini sasa? Eh? Hebu naomba unisikilize. Alafu mimi najua mwenzio sitaki mambo sijui ya sherehe kubwa, sijui watu mpaka tuwafanyaje. Hayo yote ya nini? Mbona na mpenzi wangu tukimuita shehe tu akija, eh?
Akichoma bani wake kutubariki. Mbona ni jambo la heri tu kwetu.
Acha kunidanganya wewe. Mimi najua kama kaka yako amekwambia sumu gani na amekwambia maneno gani. Sio tu ndoa kiasala ndoa tu kiasala. Sikiza mwambie. Kama unakubali maneno ya kaka yako anakuambia. Unaweza tu kaniacha peke yangu. Unaweza ukaenda kuanza maisha mapya tu. Na ipo siku utampata naye ananivumilia afu nitafunga ndoa ambayo nataka mimi. Sisi kufunga ndoa mimi kimaskini hata siku moja. Unanijua mimi. Sio unanielewa Sonia?
Sasa jamani, maneno yote hayo yanatoka wapi? Eh? Au nipendi?
Nisikupenda wewe nitampenda nani mwingine? Nakupenda sana.
Sasa kwa nini unaongea maneno makali yote haya?
Sawa, nisamehe.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam ndugu yangu. Karibu. Mbona umepoa hivyo? Una haki ya kupoa kwa sababu mimi ndo wewe, wewe ndo mimi. Ila roho inaniuma kwa sababu nimebaki peke yangu. Sonia, wewe kuishi na mwanamume hali ya kuwa hajakuoa, unahisi upo sawa? Allah mwenyewe pia hapendi. Unafanya vitu kama hujawahi kwenda chuo, huijui dini. Astaghfirullah. Haujui madhara ya kuishi na mwanamume hali ya kuwa hajakuoa. Na sio mimi tu ambaye inaniuma, madrasa nzima inaelewa Sonia nini anafanya kwa sasa. Mlani sheitani basi. Unajitia katika moto hali ya kuwa hujui utatoka vipi. Moto ambao sio wa kawaida, hata umwagiwe maji hauwezi kupona.
Unaongea maneno makali sana.
Siongei maneno makali Sonia, leo inaniuma. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe mbele, wengine watufuate nyuma, lakini nazidi kuumia kuona kwamba mimi nabaki peke yangu, Sonia anapotea. Kweli, kaa chini, fikiria hicho unachokifanya ni sawa, na pia usisahau hii dunia tu. Mlani sheitani basi. Mimi nikutakia mchana mwema.
Maila. Sawa, nimekuelewa.
Nashukuru kwa kunielewa.
Hivi ni kitu gani ambacho unachokifanya? Unahisi yote ambayo unayofanya ni mazuri? Unaifundisha nini jamii ambayo imekuzunguka? Unawafundisha nini wale wanafunzi wa awali ambao wamekuja chuo sasa hivi?
Huoni kwamba unanidhalilisha mimi mwalimu wako wa chuo? Kwamba naonekana siwafundishi maadili yaliyo mema? Kwa nini unakimbilia kwenda kwa mwanaume ikiwa wakati wako bado haujafika? Unalazimisha kwenda kwa mwanaume kwa nini? Huoni kwamba unamdhalilisha kakako?
Sasa leo hii unakwenda kukimbilia kwa mwanaume, unakwenda kukimbilia kwa mwanaume ambaye mwanaume hajulikani nyumbani kwenu. Mwanaume ni uni. Familia yako haimtambui. Familia yako inahangaika leo yako kesho kule. Kwa nini? Wewe kwamba unamdhalilisha mimi mwalimu wako madrasa. Jamii yote ambayo imekuzunguka unaifundisha kitu gani? Wadogo zako unawafundisha nini? Wewe ulikuwa mwanafunzi wa mfano pale chuoni, lakini leo hii umekuwa mtu ambaye hakuna kitu chochote unachokifanya. Kitu ambacho ulichokifanya wewe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba mzito sana. Sonia, sikutegemea kama unaweza kubadilika kuwa shetani. Unaiweka wapi nafasi ya muumba yako? Nafasi ya Mwenyezi Mungu unaiweka wapi leo hii? Umemsusa Mwenyezi Mungu, umemkimbilia shetani kabisa. Kwa nini? Mbona umemtia doa mimi mwalimu wako? Umemtia doa. Kwa nini Sonia? Malaika wa kheri wote wanakukimbia tayari ninapokuambia Sonia. Hebu jaribu kumrudia muumba wako aliyekuumba wewe. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo? Bado Mwenyezi Mungu anakuhitaji urudi katika mikono yake. Mungu bado hajakususa, lakini unatakiwa utubu na urudi kwa muumba wako. Usipende kukaa kwa shetani, atakudhuru. Utazungumza nini siku yako ya mauti, siku yako ya mwisho? Utazungumza nini Sonia? Au ndio nimekufundisha? Mwenyezi Mungu akusamehe sana. Lakini mimi kama mwalimu wako nakusihi, nenda ukakae na kichwa chako ufikirie. Usiumize kichwa cha wazazi wako. Wazazi wako wanakutafuta, utaki kutulia. Kwa nini? Tubu, mrudie Muumba wako.
Sipendi uendelee nayo unaendelea nayo. Umeelewa vizuri? Kama mwanaume anakupenda atakufuata nyumbani. Lakini nisingependa kuona unaendelea kufanya hayo unayofanya. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu ambacho unachokifanya wewe ni msiba mzito. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi sina maneno mengi. Ila zingatia.
Ndio shemeji. Naona utakuwa na jambo jipya kidogo kubadilika. Nakusikiliza.
Habari mpya hakuna. Ni yale yale ambayo tunakuwa tunaongea kila siku. Hivi wewe ni mtu aina gani? Unataka mimi nizungumze vipi labda ili uweze kunielewa? Naomba nisikilize nikwambie. Nimeshaongea, nikaongea na bado naendelea kuongea. Umeshafanya siku zote. Miaka nenda miaka rudi. Lakini mpaka leo hutaki kubadilika. Jamani, hata kesho Ramadhani bado unataka kuendelea kumtumia dada yangu? Eh? Kesho mwezi wa Ramadhani bado unataka kuendelea kuwa na dada yangu, uzini naye. Wewe ni mtu aina gani shemeji? Basi kama Hauna maisha. Basi tumuite hata shehe aje. Mimi niko tayari, wazazi hatuna. Mimi niko tayari. Nitamwita shehe, ikiwezekana la kufanya mimi nitalifanya kama shemeji. Ninachotaka uhalalishe haya mambo yaweze kwenda kihalali, lakini si hivyo ambavyo unafanya. Hebu nakuomba tafadhali, kabla leo siku haijazama, kabla leo jua halijazama, naomba tuweze kufanya mipango, tuweze kuhalalisha. Ndio kitu ambacho kilichonileta hapa siku ya leo.
Unajua shemeji, ungekuwa mtunzi wa story, ungekuwa bonge la director. Tena ungekuwa na bonge la producer. Unajua kuzungumza sana, ila kwa wakati huu kwangu mimi umefeli. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi sio wa kwanza kushinda leo yako mwezi wa Ramadhani. Sawa. Ni wengi tu wanaishi Ramadhani hawafungi, wanaenjoy, wanakula bata zao. Ramadhani nani sasa? Alafu isitoshe shemeji, siwezi kumwacha mke wangu eti akatoka hapa mbali na mimi eti kisa Ramadhani. Nampenda, afu pia ananipenda. Ramadhani unaheshimu wewe. Ramadhani mimi nani? Mjomba wangu ana miaka 7 na mke wake. Mpaka leo wanakula bata, wanakula bata, wanakula bata, wanakula bata. Hakuna kitu si Ramadhani, si nini, si Ramadhani, si la Majuma, si la Muhammad, si nini. Ramadhani nini shemeji? Ramadhani ni wewe, si mimi sielewi hiyo kitu kama Ramadhani. Kitu hapa tu mimi najua kwamba kila siku mimi nakula bata. Na enjoy na mke wangu, nampenda. Ipo siku nitaoa, alafu isitoshe ndoa hailazimishwi. Sio kisa kitu cha Ramadhani tu mimi nifunge ndoa eti na mke wangu nampenda mimi. Funga wewe basi. Shemeji una kitu mambo kweli?
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibrahim, unajua unachokizungumza hivi? Unafahamu unachokizungumza? Naomba nisikilize. Ile swala mimi linaniumiza tofauti na vile ambavyo unavyofikiria. Sasa naomba nikwambie kitu ambacho kiweze kukaa akilini mwako. Usije ukanifanya mimi nikashindwa kufunga ipasavyo, kwa sababu nafikiria kufanya kitu ambacho hata hiyo funga yangu naamini haitakuja kukaa sawa. Sasa basi, nakupa masaa mawili. Yakipita hayo, mimi nafikiri dunia nzima itafahamu hili swala ambalo mimi nakwenda kulifanya. Mimi nafikiri dunia nzima itafahamu nini ambacho mimi nakwenda kukifanya, lakini nitafanya kwa ajili yako, kwa sababu mimi niko tayari kumfurahisha Mwenyezi Mungu, lakini sio binadamu ambaye mwenye roho ya kikatili, roho ambayo sio kuwa na utu. Sawa, dada yangu anakupenda, ndio unachukulia advantage ya kufanya kile ambacho unachukulia wewe utakifanya. Na kwa pia shemeji, utakuja kunifanya funga yangu nisitimize vizuri. Hivyo tu masaa mawili ya kutafakari, mawili tu, kwa muda wa kupoteza hakuna, ni mawili tu.
Labda kwa
Mimi sina cha kuzungumza na wewe. Masaa ni mawili. Wewe si umeamua kufanya? Sawa. Fanya.
nitakufanyia kitu kibaya, dunia nzima itajua. Funga na familia yako, sio na mke wangu mimi. Shit.
Kiukweli hili swala kwa hapa ambapo lilipofikia, mimi siwezi kuendelea kulivumilia, kwa sababu mpaka sasa hivi naongea na wewe, yule bwana anavyoonyesha hataki kabisa kumuoa mdogo wangu. Anachokitaka yeye ni kumchezea tu. Sasa mimi kama kaka mtu siko tayari kumuona mdogo wangu, yaani mwezi wa Ramadhani kesho bado aendelee kukaa na mwanaume. Mimi sura yangu nitaificha wapi? Mimi nasemaje shehe wangu? Mimi naona kabisa Segerea inanita. Haki ya Mungu nakwambia shehe wangu, mimi huu mwezi wa Ramadhani nitalikutia Segerea, kwa sababu nakuapia mimi yule bwana mimi nitamuoa. Sioni njia nyingine ya kufanya, kwa sababu kama kuzungumza naye tayari mimi nimeshaongea naye, lakini naonyesha dhahiri shairi hana, hataki kabisa kunisikiliza. Iko hivyo.
Sheikh Sharif, naomba unisikilize kitu kimoja. Kwa sababu ulishayatambua madhaifu ya mdogo wako tayari. Umeshanielewa vizuri? Na kesho ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tumeanza kufunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh Sharif, nataka uwe na subira, kwa sababu kila kiumbe ambacho kimeumbwa katika hii dunia Mwenyezi Mungu amesisitiza subira. Kila majaribu ambayo utakayokutana nayo wewe lazima uwe na subira. Na yeyote mwenye subira Mwenyezi Mungu hupokea subira yake na hupokea matatizo yake. Mdogo wako Sonia amepotea, hilo tunalifahamu mimi na wewe. Lakini kitu ambacho kingine kinachonishangaza, kwa mawaidha yote ambayo nimempa Sonia, ameshindwa kuelewa, ameshindwa kuyafuatilia.
Sasa bado
Naamini Ibilisi ana nguvu, lakini Ibilisi katika Mungu pia hana nafasi kabisa. Na kuhakikishia kitu kimoja, sisi tupo katika mikono ya salama ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hili tutalishinda. Umenielewa vizuri? Sonia atarudi katika mikono ya Mwenyezi Mungu na atakaa katika neema ya Mungu. Umeshanielewa vizuri? Kule tutamtoa katika ile mikono. Naomba tushirikiane mimi na wewe. Naomba unifuate. Nifuate shehe wangu. Kila la heri litakwenda kwa heri, lakini kila la shari Mwenyezi Mungu atatuepusha katika shari inshallah.
Sasa tunakwenda wapi? Mimi sijakuelewa. Mama. Shikamoo.
Hivi mwanangu, nikuulize swali. Unakumbuka kama huu ni mwezi mtukufu?
Unajua mama, ulipoanza kuniuliza maswali ya mwezi, unadhani kama vile mimi nafanya kazi muda nalipwa mwisho wa mwezi, nikae tu nihesabu mwezi, huu mwezi gani, mwezi gani. Sijui kama huu si mwezi gani, si mwezi Ramadhani, si mwezi. Sijajua mwezi gani mpaka sasa hivi.
Ila hujui kama huu ni mwezi mtukufu. Eh? Hujui hilo? Sasa na kama unajua kama watu wanafunga, wewe unafunga. Na unaweza kuniambia kwa nini ufunge? Yaani maswali yote ni kwako wewe, kwa nini ufunge?
Unajua mama, nikwambie kitu mama. Sio kila unamuona kwenye jamii mkajua anafunga. Au kajua tu anahudhuria tu mwezi nyinyi mnauabudu, nyinyi mnaabudu sana kama vile mnapata hela kwenye huu mwezi.
Yaani mwanangu, unapoongea hivyo, yaani inaonekana kabisa kwamba yaani wewe unafanya mema siku zote. Huu ni uwezo wa kutubu mwanangu. Kwa mema gani ambayo unayofanya wewe? Eh? Kwa mema gani ambayo unayofanya wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Una mpango gani na Sonia?
Mama bwana. Soma, ungekuja sasa na pointi kama hiyo kuhusu mambo Sonia, sawa? Sonia mama, mimi na mipango nayo mingi tu. Sonia mama, mimi kwa kweli nataka tuwe na familia bora. Unajua familia bora mamangu, eh? Kama ulivyonilea au si kama umeniachia, lakini mimi nataka Sonia wangu nimlee katika matunzo mazuri. Pia tuwe na miradi biashara. Yaani mimi na vingi vya kufanya kwa Sonia. Vipo vingi sana vya kufanya, nimeambia mingi sana. Kwa mamangu usijali kuhusu Sonia, tutaishi vizuri. Nitakwambia mengi tu mbele hapa. Mambo ya kufungua maduka. Na mipango mingi tu.
Tukiachana na mpango wa kufungua maduka. Yaani una mpango gani kuhusu ndoa?
Sawa mama, lakini mama mimi kumbuka mwanaume siwezi kuoa ndoa ambayo kimaskini unataka nini? Mama ndoa tu ya mkeka hii ndoa tu. Kesho eti Ramadhani nao nifunge ndoa mimi kweli mama, kwa watu wanakujua wengi mama. Ya, aibu hiyo. Iko watu bongo.
Lakini mwanangu, kumbuka wewe umezaliwa ndani ya ndoa. Sawa? Na sisi kwenye familia yetu sisi wote sisi ni wanadini, tunaswali. Wewe kwa nini unapinga swala la ndoa? Eh? Mtoto watu anakaa kwa hana amani, hafanyi chochote kwa ajili ya kwako wewe. Wewe unataka watoto watu waishije? Halafu kibaya zaidi mambo yako unayofanya watu wanayajua. Kwa nini unamdhalilisha huyu mama? Au kwa nini unadhalilisha familia? Eh? Wewe uone kama unachokifanya ni kitu kibaya. Wewe unataka sisi nyuso zetu sisi tuweke wapi? Sisi mimi mwenyewe mama yako na babako, sisi wana ndoa. Tumefunga ndoa na wote tumekuzaa ndani ya ndoa. Halafu inakuwaje wewe unafanya mambo tu ovyo? Wewe ndoa nilikuwa nimeifunga mimi, wewe ulikuwa unajua kwamba ilikuwaje?
Haijalishi mama.
Mimi sikufunga ndoa za sherehe. Sawa, mimi sikukodisha matarumbeta, si mataarabu, si manini. Mimi nimefunga ndoa mimi kama watu wawili tu. Mimi na mume wangu na washenga na nini na shehe basi.
Hiyo enzi zetu.
Si mpaka mimi leo nipo naishi.
Enzi Yako mama hiyo sasa huyu mama tunakwenda kisasa.
Sasa nisikilize vizuri kwa makini. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kabla hujaisha, nataka unipe majibu kamili ya kuhusu wewe na Sonia kufunga ndoa. Na kama nisipopata majibu ndani ya mwezi huu, basi utamtafuta mama yako.
Siwezi kuwa mnavyotaka nyinyi.
Ni hapa sasa. Odi.
Sawa ustaz.
Wa alaikum salam. Hivi Sonia, haya ndio yale mafundisho ambayo mimi ninakupa kule chuo? Wewe hata kumtengenezea taswira mbaya hata katika jamii ambayo inatuzunguka. Sonia, wewe ni mwanafunzi pekee ambaye nakutegemea hata katika chuo. Wewe unaelimisha wenzako wageni ambao wanakuja, lakini wewe ndio unakuwa mpotoshaji wa kwanza. Kwa nini? Hata kaka yako anakuwa anahangaika kwa ajili yako. Kwa nini Sonia? Wewe ni kama univua mimi nguo kama mwalimu wako. Habari yako?
Salama.
Ni bwana nilivyokukuta. Mimi sina maneno mengi. Mimi ni mwalimu wa Sonia. Nataka nikwambie kitu kimoja.
Na nashukuru kwa sababu nimekukuta. Umenielewa vizuri? Kitu kimoja tu ambacho mimi nahitaji kujua kutoka kwako. Una malengo gani na huyo binti? Na sihitaji kujua sana hayo mengi mengine. Umeshanielewa? Ni majibu haya mawili. Uko tayari je tufunge ndoa na Sonia hapa leo hii? Au kama huko tayari basi tuondoke naye binti yetu. Sio kwa kumchezea chezea kama hivyo. Huyu ni binti wa Kiislamu. Sio binti wa kuokotwa okotwa kama vile ambavyo mnajua kuwa walaghai na binti ambao hawaeleweki mtaani. Hapana. Haiwezekani. Naomba uniambie kitu kimoja. Kama uko tayari basi tufunge ndoa leo hii hapa na Mwenyezi Mungu ataipokea inshallah, lakini kama huwezi basi tunaondoka naye binti yetu.
Ustadi, umeongea vizuri sana kuhusu Sonia. Lakini mimi sio yule ambaye kutegemea kufunga ndoa kwa sala sala kama mnavyodhania nyinyi. Mlivyochukuana huko kulipo kwamba kuja kwangu eti mfunge ndoa kimkeka. Eti wewe ndoa. Ustazi, mimi ni mtu mkubwa. Sawa, Ibrahim ananijua mimi nani? Sio anamjua nani? Tukafunge ndoa heshima yake. Sio unanielewa ustazi? Siwezi kufunga ndoa kama vile ambavyo mnataka nyinyi. Ibrahim, nataka japokuwa nakupenda. Nikitaka binti yenu, chukueni muondoke na ila ndoa siwezi kufunga mkeka nyinyi. Sisi tunaelewana.
Unaona sasa? Hapa hakuna muuaji. Mimi naona hapa hakuna muuaji kama nilivyokuambia.
Sonia, mimi kama mwalimu wako nakwambia hapa hakuna muuaji. Tuondoke.
Kila kitu kilichopo tuondoke. Hakuna kiasi, kila kitu. Hapa hakuna muuaji. Mimi nikisema watu wanaona kama vile mbaya. Huyu hakuna muuaji. Sonia, mdogo wangu, utaendelea kuwa katika hali mpaka lini? Hivyo ufahamu ni jinsi gani ninavyokupenda mdogo wangu. Sipendezwi na hali ambayo uliokuwa nayo. Huwezi kuishi kama hauli. Hebu nakuomba, sahau yote ambayo yaliyopita.
Sio kweli. Hapana. Kama unipendi. Ulikupenda kakaangu. Usingefanya kaka. Sasa kaka, kidogo cha yetu. Eza, uniache nini kwa baadaye? Nifuate baba yangu. Unipata kwa ulikuwa unanipenda mimi. Sidhani kama ungeniacha katika
Wangu, mimi nafanya haya yote kwa ajili ya faida yako tu. Mimi sina nia mbaya na wewe. Hebu nakuomba tafadhali. Labda unataka mimi nikufanyie nini kaka yako? Ili uelewe mimi ni kitu gani ambacho ninachomaanisha. Nikufanyie nini?
Tatizo hili swala. Shangaa nikute siwezi. Na kweli siwezi. Kivipi siwezekani? Kama unanipenda, unanipenda mimi.
Sawa.
Sitaki niendelee kuwa katika hali kama hii. Ndio unataka kuniona nikitoka na machozi, si ndio?
Ndio.
Haujawahi kupenda, na ndio maana sana. Sasa basi, kama kweli kweli penda mimi, kuna mambo mawili tu. Wakati kipindi zako tu. Au labda nifuate babangu na mamangu. Wana baba wako wanarizika. Wanarizika. Usitaki. Sibaamue. Si ndio?
Maskini mdogo wangu Sonia, sijui hata nifanye kitu gani, au nimrudishe kwa Ibrahim. Lakini hata nikimrudisha kwa Ibrahim, kesho nitakwenda kujibu nini kwa Mungu wangu? Ah.
Mbona hivyo au sio nimekukaa?
Yaani hata ni bora ingekuwa hiyo swala. Lakini kikubwa kinachonisumbua ni rafiki yako.
Sonia. Si tayari ushafanikiwa kumtoa kwa Ibrahim. Sasa kinachokupa shida ni nini?
Yaani wakati mwingine natamani ni bora nimrudishe huko huko kwa wewe Ibrahim. Kwa sababu hivi naongea na wewe sasa hivi. Leo ni siku ya tatu sasa. Hali hazungumzi na mtu vizuri. Yeye amekuwa ni mtu wa kulia tu. Na ukimuuliza, anadai anataka kurudi kwa mchumba wake Ibrahim. Binafsi nimebaki tu njia panda. Sasa afadhali leo nimuone wewe. Labda pengine wewe mara nyingi huwa anakusikiliza. Uende ukazungumza naye rafiki yako.
Mimi nimekuelewa, lakini kila kitu Allah ndo anapanga. Allah ndo anakata na yeye ndo aliyeumba dunia, na yeye ndo anayejua kibla. Kwa kikubwa si tumuombee dua, tumwombea dua, na mimi nitajaribu kuongea naye.
Yaani angalau nina amani. Basi mimi nafikiri tuseme inshallah. Ila tu ikiwezekana ile swala lifanye leo leo uwai.
Hamna shida.
Mimi nafika masjidi hapo. Haya, wakati mwema. Haya, inshallah. Sawa.
Pole sana Sonia. Najua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako kwa sasa. Ila unatakiwa uwe na imani, uwe na subra. Na imani Ibra atakuoa.
Najitahidi kujizuia. Lakini najikuta siwezi. Pia ila kwa nini ningekuwa siwezi? Yaani nilifanya kumbuka yangu sikufichi. Siwezi kuamini.
Subhanallah. Sonia, ina maana Ibra ana nguzo kubwa kuliko Mungu wako? Ha?
Nisaidie kunizuia. Najitahidi lakini siwezi. Siwezi jamani.
Sonia, ukiacha Ibra, hayo machozi unayotoa mwezi mtukufu wa Ramadhani pia ni dhambi kubwa sana kwa Mungu. Hakuwa hivyo. Unakosa imani, unakosa subra.
Niache kiukweli. Siwezi. Leo inavyoniuma mimi.
Kumbuka kila lenye mwanzo lina mwisho, na hakuna marefu yalokosa ncha. Hakuna. Unatakiwa uwe na imani, uwe na subra. Ukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, umekaa siku tatu hujala. Sonia. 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 Ya Rabbi, naomba umpe subra Sonia, naomba umjaze imani.
Huwa nashindwa kujiuliza au nashindwa kutambua. Dhamira yako na Yesu umekamilisha. Na ndio furaha yako. Sasa sijajua leo shemeji kwangu umefuata nini. Na kama ndugu wako tayari umeshamchukua au sijui labda ndio umekuja kuchukua hiyo roho yangu, maana ulikuwa unaongea kwa vitambo, vitisho vingi, lakini nashukuru Mungu kwamba umechukua mdogo wako kisalama usalimini, mambo mengine yaendelee. Sasa sijajua leo umefuata nini kwangu.
Oh, hujui tu. Yaani kumchukua mdogo wangu haina maana kwamba labda nime solve tatizo. Mimi naona tu nimeongeza tatizo.
Unamaanisha nini?
Ibrahim, mdogo wangu anateseka. Hivi naongea na wewe, ana siku ya tatu sasa. Hajatia kitu chochote mdomoni. Yote kwa ajili yako. Hivi Kwani usifanye kwa ajili ya mdogo wangu? Hebu okoa maisha ya mdogo wangu basi. Jambo dogo tu Ibrahim nashindwa kuhalalisha tu. Mimi nataka tu ule uhalali. Na hii nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim, mwezi wa Ramadhani huu. Sawa, nataka kunusuru maisha ya mdogo wangu. Naweza nikamchukua nikakuletea hapo ukakaa naye. Lakini vipi kesho kwa Mwenyezi Mungu mimi nitajibu nini? Nakuomba. Kwa sasa mimi leo sijaja kwa ugomvi wala sijakuja kwa ajili ya nini. Naomba nije tu hapa na ustadhi nikukabidhi mdogo wangu. Nataka tukuhalalisha, ndio kitu ambacho mimi nachokitaka. Nakuomba tafadhali. Niko chini ya miguu yako shemeji.
Labda nikwambie kitu kimoja. Bwana Sharifu au shemeji. Ndoa sio vile ambavyo unafikiria wewe. Eti kwamba niweze kuoa tu kwa sababu tu nioe tu kama unavyozania wewe, hapana. Alafu isitoshe eti ndio yenyewe ya mkeka. Sharifu, mimi najulikana hapa mtaani. Mimi ni nani? Sawa. Kwa hiyo siwezi kwamba eti kufunga ndoa yangu tu limadi liende, alafu isitoshe eti ndoa ya mkeka kisa Ramadhani kufika. Ramadhani ni nini? Ramadhani ya kwako wewe hiyo brother. Mpaka nakuita brother. Ramadhani ya kwako wewe shemeji. Mimi siwezi kufunga ndoa eti kwa sababu eti niogope Ramadhani. Mimi na enjoy maisha yangu. Lakini nashukuru kwamba umemchukua mdogo wako fresh. Mimi naishi maisha yangu. Nitafunga ndoa pale ambapo mimi nipokaa sawa.
Sasa kukurupuka nini jamani eh? Nisikilize shemeji. Hebu fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unajua nyie vijana wa sasa sijui hata mnafeli wapi. Kwa nini unataka kufanya kwa ajili ya kuangalia watu? Mimi nataka ufanye kwa ajili ya kumwangalia Mwenyezi Mungu. Hapa kinachotakiwa ni ule uhalali, kuhalalisha, na sio kufanya starehe, sio kufanya masherehe, sio kufanya nini. Mimi nataka uhalalishe, ukae na mdogo wangu kihalali shemeji. Usiwe kama wauni wengine. Hebu nakuomba shemeji tafadhali.
Na kukumbusha tena kwa mara nyingine, siwezi kufanya ndoa vile ambavyo unavyotaka wewe, na siwezi kufunga ndoa ya mkeka kisa Ramadhani.
Ni bora nilivyokuona ndugu yangu. Cha kwanza kabisa nikwambie una jina zuri sana Ibrahim. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitu ambacho unachotakiwa wewe kukifanya sio uzinzi wala sio uhuni. Kwa nini unamng'ang'ania binti wa watu kufanya naye zinaa? Ikiwa wewe ni kijana ambaye unatakiwa ubadilike, umfuate Mwenyezi Mungu na uwe katika misingi thabiti ya Mwenyezi Mungu. Lakini cha kushangaza kabisa, kijana kama wewe unakimbilia katika njia za Ibilisi shetani.
Unajifanyia ustazi mkubwa, unaharibu masomo ya watu. Wewe mimi bacha shamba shamba yako bwana, afu sikiza ng'ombe sawa. Tusifuatiliane kwa maisha yako. Tusifuatiliane kwa maisha yako. Si unanielewa?
Na Mwenyezi Mungu anapenda vijana ndio wawe wanamtumikia kwa sana. Tofauti na hivyo wewe ambavyo unavyofanya, hiyo ni laana na huo ni uzinzi.
Acha upumbavu wako bwana wewe.
Umeshanielewa vizuri? Nataka nikwambie hata kitendo cha mimi kuja pale nyumbani na kaka yake haikuwa kwamba mimi labda nakudharau au nataka kugombana na wewe, hapana. Lengo langu ni kuwa nataka nikuweke katika misingi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda. Lakini kitu ambacho unachokifanya wewe Mwenyezi Mungu apendezewi nacho kabisa. Ibrahim, kama kweli unampenda Sonia, nenda nyumbani kwao. Si tumemchukua kwako, tumempeleka nyumbani kwao. Kwa hiyo unaweza ukaenda pale na ukaongea nao wazazi wake, ukamchumbia yule binti ukakaa naye. Huu ni mwezi ambao hutaki uchafu.
Toka zako bwana wewe, mfuate wewe sasa. Wewe umechukua pale. Sasa nenda wewe kamuoe Sonia pale. Sawa, wewe usifanye kidume mwenyewe unaharibu mapenzi ya watu. Madevu makubwa, mikanzu hiyo, mikanzu umevaa madera tu, wewe vijana najua Mungu. Mimi mwenyewe namjua Mungu kinoma kuliko hata wewe unavyofikiria. Sawa, mimi namjua Mungu vizuri sana. Afu vile tena ustazi nakuja pale mwenyewe, namchukua unaondoka naye. Wewe kama nani? Kitu kimoja tunakwambia, sawa? Ustazi wako nyumbani kwako. Kwa mapenzi yetu angalia. Afu katika maisha ni ufala tu. Si unanielewa? Ustazi kwa babako sio kwangu mimi.
Mimi sikuwa na nia mbaya ya kumwelekeza kijana wako. Lakini kwa kuwa yeye ananiona mimi ni mpuuzi, mimi sina maana, wewe pekee ndio mtoa majibu. Inshallah.
Sijui Sonia anajua. Inanibidi nikamwambie Sonia.
Ibrahim mimi simuelewi kabisa. Sijui kachizika, simuelewi.
Ibrahim muelewi kabisa kachizika.
Sonia.
Kachizika na kipi? Na umuelewi kwa nini?
Ibrahim kachizika na nini? Eh? Umemkuta wapi kama na nini Ibrahim wangu jamani eh? Swali ya mtume kwanza. Ibrahim ndo nimemkuta hivyo. Anachezea mchanga, ananifukuza. Yaani sivyo ambavyo nimemzoea. Wewe unachanganya! Baba zidi kuchanganya kuhusu Ibrahim wangu. Nisielewi. Hebu naomba unipeleke kamwone mwenyewe kwa macho yangu. Twende basi, mbona chelewa Maila?
Hafananishwi hata na kipunje cha mchanga. Ni mlango mmoja pekee. Mlango huo una kila aina ya sauti.
Walikuwa wakilia wakicheka. Lakini pindi utakapoingia katika mlango huo, basi lazima ulitaje jina lake.
Jamani mwanangu. Mwanangu umepoteza nini baba?
Bora uanze bila kuanza.
Mwanangu nilikwambia mimi. Mungu wangu, mwana maskini, mwanangu jamani. Jamani nisaidieni mwanangu jamani. Nilikwambia mimi.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Mama, yani kama ulivyoniambia kuhusu Ibrahim alivyozini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hicho ni kitendo kibaya sana kwa Mwenyezi Mungu. Huyu hapa mnaweza mkatafuta mchawi lakini msimpate mchawi ni nani. Mnaweza mkazunguka kwa waganga wa dunia ili wampatie matibabu lakini asipone. Hii moja kwa moja ni laana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kwa kitendo hiki ambacho anachouma huyu bwana Ibrahimu, hii itakuwa ni fundisho hata kwa watu wengine pia ambao wanaudhini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani bila kufuata maagizo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeshanielewa vizuri? Kwa hiyo hapa huyu mtu wa kumkomboa ni Mungu peke yake. Tuvute subira, Allah atakapoweka uamuzi wake na kuamua kumkomboa Ibrahim, basi atamkomboa. Lakini tusipige makelele wala tusilie na kusema kwamba atakuja kupona kwa ajili ya makelele yetu. Mama, naomba unielewe kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusikiliza wewe, lakini kwa swala hili la Ibrahim, huyu hawezi akapona bila ya Mwenyezi Mungu kupitisha maamuzi yake, kwa sababu hata mimi pia niliweza kumuita mara kibao tu, lakini alinitukana kwa matusi na alisema yeye anaweza akaendelea kudhini, hakuna mtu yoyote atakayemsumbua. Lakini haya ndio majibu yake yaliyomkuta. Hii ni laana moja kwa moja kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah apende haya mambo. Lakini pia kwa watu wengine ambao wanaofanya hivi, hii ni funzo kwao. Huu sio mwezi wa mchezo mchezo, ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu ameutunuku kwa ajili ya binadamu kumwabudu yeye pekee na wala si watu wengine. Kwa hiyo mimi naomba tuondokeni. Twende mama.
Palipo ndo nipo, pasipo ndo nipo. Ni bora kitabu chenye vumbi kuliko vazi lisilo na mapinda. Asiyeweza kulitaja jina lake la herufi nne, basi kamwe hawezi kulitaja jina lenye herufi saba. Kul huwallahu ahadu Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.